Wewe mtoto wa marehemu. Kwani wewe si nimekwambia nje?
Lakini mama, nitatokaje nje sasa hivi na wakati ni usiku?
Unajua Tivu,
Naam.
ndoa ni ndoano. Usione wanandoa wanapita barabarani wanatabasamu, wameshikana mikono huku wakicheka.
Wewe usiku uko nje watu wanaliwa. Kuna mtu umesikia ameliwa amemezwa. Sasa je? Usinitibue, naomba uende nje.
Kuta nne za nyumba zina siri kubwa sana. Huwezi kuamini mke wangu wa ndoa ambaye mpaka kwa nimemlipia mali, nikimwomba haki yangu ya ndoa hataki kunipa.
Ah we, masiara hayo kaka.
Takuja nikujumuisha na mama yako huko kuzimu. Muone kwanza.
Hmm?
Tivu, ninachokuambia ni kweli. Sema kwa kuwa wewe bado haujaoa, huwezi kuamini hiki ninachokuambia mpaka pale utakapofikia ukaamua kuoa.
Ila leo umenichosha sana mpaka sitamani kunyanyuka hapa.
Sasa kidogo tu hivyo jamani.
Kidogo wakati mimi naona ni kubwa. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu nina kama miezi 3 sijafanya tendo la ndoa na mume wangu.
Yaani ina maana nyewe wanataka kuniambia mliooa kabisa, yani mnateseka kweli kuipata kweli?
Baba.
Hebu bwana sogea huko we naye, muone alivyo mbaya sura. Bahati yako tu Mungu amekupa rangi. Kwani si nimekwambia tulia, unachoshindwa kutulia kitu gani? Mimi nashindwa kuenjoy muda wangu hapa.
Ah, kaka acha hizo bana.
Unaweza kaiona hii hapa na usiilambe hata kama umeoa.
Mkima ungenisikiliza tu kidogo.
Nikusikilize, ushai kuongea vitu vya maana wewe na huo umri? Una vitu vya maana vya kuniambia mimi hapa? Afu nisikilize, ukimuona huyu wangu kaja hapa ndani, marufuku nitaita na marufuku kunisogelea.
Ni ngumu sana, lakini siku moja ukioa utakuja kuiamini haya maneno yangu nilokuambia. Endelea kupambana, ila usikurupuke ukaoa.
Ya brother umenifumbua kitu. Siamini amini hivi.
Wewe ulioko nje ya ndoa unatamani kuoa, si tuliopo ndani ya ndoa tunatamani kuacha ili tuwe mabachela.
Kweli?
Nimekwambia mimi, lakini nimekupa onyo. Kama nataka nikujumuisha alikoenda mamako, sema. Muone kwanza, una uchawi wewe.
Basi sawa sana, umenifumbua kitu.
Yeah.
Yes.
Kuwa makini.
Hamna shida kaka.
Basi sawa.
Poa, ngoja mimi niondoke zangu bana.
Maana unisikilizi, una mama mwingine unataka kumsikiliza? Nitakupeleka kwa marehemu kamsikilize. Toka hapa.
Nenda huko.
Kichogo kile.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi?
Oh, baba, ngoja kwanza. Kuna mtu yuko huku ndani. Anakujaga, maana anaambiaga ni mwite yangu.
Ah, nini?
Unakaa katoto kama kachawi, alafu nitakuja nikaue siku moja unajua.
Sema unakamshia mama.
Ah, na nikila bana, mimi ndo muda wangu wa kuenjoy. Babake mwenyewe ndo huyo akija Yaani mimi nikimfikiria hata babake nachoka kabisa na lile mwili lake alionalo libaya. Alafu mtoto mwenyewe nahisi alipigwa. Huyu mtoto kwa anafanana mamake, nikimwangalia hawafanani unajua.
Itakuwa alipigwa.
Nahisi alipigwa, mtoto ana mweupe hivyo alafu baba liko vile.
Kuna mtu anakujaga maana anasema ni mwite yangu na hata sasa hivi yuko huko ndani.
Yuko ndani huko. Amekaa na mamako. Na mamako anasema muite yangu.
Anasema ni mwite yangu.
Sikiliza. Ni mara ngapi leo kuja?
Mara nyingi tu mbona anakuja.
Kisha kuja naishia sebuleni au anafika mpaka wapi?
Mimi ananiambia nitoke nje. Ndio maana hadi sasa hivi niko zangu natoka hivi.
Saizi ulikuwa nje? Mbona ni usiku sana? Okay. Twende. Twende.
Mume wangu. Karibu. Karibu mume wangu, karibu.
Asante. Takushinda.
Salama vipi? Mbona umerudi leo na ulisema unarudi wiki ijayo?
Hamna, mipango tu imebadilika, mambo yamebadilika.
Sasa kazi umemwachia nani babangu?
Kazi. Oh, sijali, unajua kuna mtu yuko pale anashughulikia.
Ah. Sawa, karibu. Angel, ulikuwa nje usiku sasa hivi? Sio vizuri kukaa usiku nje, sawa mama? Wewe unawahi kuingia ndani, sawa?
Vipi? Unasoma lakini?
Ya, anasoma vizuri ukweli. Japo sasa hivi huyu mtoto wako ameanza kusumbua. Anataka kwenda shuleni na hela yani. Kila Jumamosi anasema anaenda sijui na 5,000, sijui anafanya mitihani ya kila wiki. Lakini sio shida. Si unajua tena ni kama mwanangu na hivi tunafanana rangi nini. Japo kanizidi. Ila nampenda, ni binti yangu nzuri.
Mimi kajua anazingua kwa sababu labda anafanya mambo ya kijinga kijinga, na hata kama akifanya mambo ya kijinga kijinga, huyu ni mwanao. Inabidi umwadhibu. Unampiga kwa kumuonya kwamba usije kurudia tena.
Wala usijali mwanangu. Yaani mimi huyu namkea sana. Si anaelewa yeye mwenyewe tukibaki. Umeoga kweli?
Tuache kidogo nje, nenda kaendelee kujisomea. Haya.
Kwa ulivyokutana na Angel huko, hakuna kitu amekwambia?
Nani Angel? Angel anaongeaga mambo mengi, mambo ya shule. Kwani kuna tatizo?
Kumbe ni shule tu. Hamna tatizo mwanangu, wala hamna shida.
Kuna usalama kweli?
Au usalama upo kabisa, yani usalama upo mwingi sana. Kama mnavyoniona nawasha TV hapa naangalia kwaya. Nikakuandalia maji uoge.
Maji amna. Ila nilikuwa nataka nikwambie hivi kwamba huyu mtoto unajua kwamba yani ishi naye vizuri. Huyu mamake tayari hayupo tena duniani.
Najua mwanangu.
Mtoto marehemu tayari.
Sijali. Mimi naishi naye vizuri, najaribu kuwa naye makini hata kiakili pia, kwa sababu unajua kuishi na mama mwingine ni tofauti.
Angel nini?
Njoo huku kuna mtu.
Hebu nimekwambia uende ukapumzike. Kuna mtu gani sasa?
Mimi naona kama kuna mtu huku.
Wapi?
Huku, twende ukaone, njoo.
Wewe Angel naye mtu gani humu ndani? Si nilikuwa peke yangu, lakini mbona unakuwa hivyo? Hamna hata mtu mume wangu. Si unajua huyu mtoto huenda anaweseka. Wewe unaanza kuona mizimu eh?
Ngoja nije. Acha nikamsikilize.
Ai, sawa.
Inaweza kaa hatari. Unajua mtoto anavyoongea inabidi msikilize. Huko kuna kitu cha hatari yeye kakiona.
Huyu hapa nahisi anaonaga na mapepo mume wangu. Ungemwacha tu atulie, alafu kesho nimuitie mchungaji. Mimi namuitiaga mchungaji amuombee.
Hebu kwanza nione. Nakuja mke wangu.
Twende ukamwone.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Akiingia kuoga, fanya haraka utoke, sawa?
Sawa. Baba, huyu mtu ambaye nilikwambia yuko chini ya sofa nyuma pale ambapo mama kakaa, nenda kaangalia, nimemwona.
Umemwona?
Ndiyo, yuko nyuma ya sofa pale kajificha, kamwangalia.
Aya, okay. Subiri hapa.
Hapa.
Subiri hapa kwa kuja.
Vipi, kuna nini?
Unadhani anakuwaga na maluelue tu.
Nimekwambia mimi huyu mtoto ana maluelue. Alafu mume wangu, muda umeenda, si ukaoge?
Mimi siogi. Nitaoga baadaye. Hivi unajua mke wangu? Mimi napenda sana kuwa mwaminifu. Katika hii dunia mimi namuogopa sana Mungu.
Mume wangu, sasa naniambia hawezi kumuogopa Mungu kwa unavyoona. Unajua Mungu anatisha na ni mkubwa.
Aiyo. Lakini pia mimi sipendi watu waigizaji. Au waigizaji igizaji hao siwapendi kabisa.
Mume wangu, mimi mwenyewe najua kwa upendi kuangalia movie. Lakini sasa hivi ungeenda kwanza uoge.
Na siku zote wanasema za mwizi ni 40. Unajua kwa nini nasema hivi? Kuna sehemu nimesoma ndio maana ya maneno nakwambia.
Mume wangu, tungeachana kwanza na misamiati. Sasa hivi umetoka kazini, utoe kwanza jasho, unajua umetoka umepigwa na jua.
Kuna sehemu moja nimepita nikamwona yule mwanamke. Nikamwambia wewe mwanamke wewe. Mwanamke mjinga huwa anaivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Na usizani ukifanya jambo labda utafanya milele bila kujulikana. Ni lazima nitafanyaje? Litajulikana tu.
Sasa mume wangu, wewe maneno gani unaongea?
Yaani nakufundisha ili uamini kwamba Mungu yupo. Mungu wa Nazareti, Mungu wa Yohana yupo na mimi. Kwa hiyo kila utakachofanya ni lazima fanyaje? Anionyeshe. Sio, umenielewa? Baba, toka huko. Unashika nini? Yeah?
Hamna.
Kumbe nishajulikana.
Njoo mara moja, pita hapa.
Sasa tuyaongee kiume.
Mimi sio mwanaume wa kuongea na wewe. Mimi ni mwanaume wa kuongea na wanaume wanaoheshimu wake za watu.
Hizo zimo.
Kwa hiyo hizi nywele umefuga kwa ajili ya mke wangu? Brother, unajua kumtunza mwanamke, unazijua gharama? Yaani unavyomkuta ni mzuri, amependeza, kavaa vizuri, unajua amegharamikiwa kiasi gani?
Mimi bado mdogo.
Wewe bado mdogo. Kwa hiyo umekuja humu ndani kufanyaje? Yaani ungenijibu tu kwamba humu ndani umekuja kufanyaje? Unajua gharama vizuri ya mwanamke.
Mume wangu sikiliza.
Usinisemeshe.
Kidogo tu mume wangu. Wewe umeelewa vibaya. Umeelewa vibaya. Labda Angel kwa sababu hajui huyu ni nani. Mimi sasa nitaka huyu hapa, ili sofa huku chini kuna mguu umekaa vibaya, ndio nilikuwa nimemwambia aje kuliangalia. Sasa sijui
Yeye ni fundi.
Fundi wa kiatu, fundi rangi.
Fundi wa nani?
Rangi Na mechanical, manini. Haya furniture.
Ah. Okay, sawa, sawa. Nimekubali wewe ni fundi. Na kunikimbia uwezi. Nimekubali wewe ni fundi. Hivi hili sofa kwa chini lina mbao ngapi?
Na?
Linatumia mbao ngapi hili sofa? Aya, tuache na hilo. Hili hapa dogo la mtu mmoja linatumia mbao ngapi?